Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni kiongozi wa taifa la juu, tena kiongozi wa taifa letu ya Kenya, ni naibu rais wa jamhuri wetu wa Kenya chini ya uongozi wa Dr. William Samoei Arap Ruto. Lakini Mheshimiwa Rigathi Gachagua halikubali kutumika vibaya na Rais William Samoei Arap Ruto. Unajua uongozi, ama ukishakuwa kiongozi, usikuwe na binafsi ya kwamba wewe ndio unajua kuliko wale wengine. Ndugu yangu, tuanze hii safari mwaka 2002. Aliyekuwa rais wa tatu wa Jamhuri wa Kenya, Millie Mwai Kibaki. Kibaki alichaguliwa katika kwenye mrengo wa NARC. Kibaki ni mtu hakujulikana kwamba ataweza kuchaguliwa katika kwenye uongozi ama kuwe rais wa Jamhuri wa Kenya hadi ile siku Raila Odinga akasema ya kwamba Kibaki tosha. Baada ya uchaguzi, Mwai Kibaki na washirika wake walimkataa akina Francis Kimemia. Hao ndio walikuwa deep state, aswa Francis Kimemia, Francis Muthaura. Hao ni watu ambao walipanga Raila Amolo Odinga asipate haki yake ambao walikubaliana nayo katika ile muungano wa NARC kwa ajili cheo ya Prime Minister. Hapo ndio usaliti wa kisiasa ambayo imetutoa, imetufikisha hadi siku ya leo. Mheshimiwa Kibaki wakati wa kampeni, kwa bahati mbaya alipatikana katika kwenye ajali, akapelekwa kule jijini England. Raila Odinga alichukua jukumu rasmi ya kumfanyia Mwai Kibaki kampeni ili achaguliwe kama rais wa tatu wa Jamhuri wa Kenya. Mwai Kibaki kwa bahati nzuri akachaguliwa kama rais wa tatu wa Jamhuri wa Kenya mwaka 2002. Kisha akapishwa kama anaketi katika kwenye wheelchair ya kwamba miguu ilifunjika. Mwai Kibaki akina Francis Kimemia, Francis Muthaura walikataa Raila Odinga. Raila Odinga alikataliwa kwa sababu walikuwa wanaogopa Raila Odinga. Ndugu yangu, siasa ya usaliti ni siasa mbaya. Siasa ya usaliti ndimefika ya kwamba usidhubutu kuruka mwenzako. Jinsi Biblia inasema kwamba ukifanya maovu tarajia kwamba kizazi chako watalipa. Kama sio wewe, watoto wako, kama si wanao, wajukuu wako. Hii mambo ya kumruka wa Kikuyu katika kwenye uongozi wa William Ruto ilianza mwaka 2002. Raila Odinga akakataliwa na kina Francis Muthaura, akina Kimemia, Joseph Kinyua, wao ndio walimkataa Raila Amolo Odinga. Hakina Michuki, Raila Odinga alipofululiza moja kwa moja kuenda kwenye makao makuu wa rais State House, akazuiliwa. Aliulizwa swali moja ambayo Raila Odinga hajawahi sahau. Uko na appointment ya kumuona Rais Mwai Kibaki? Raila akashutuka. Walikuwa na ndugu yake Oburu Oginga Odinga. Story hii ilimuuma Oburu kwa sababu Raila alizoea hii mambo ya kisiasa. Oburu alimchukua kwamba kama wamemruka kumsaliti baada ya kumsaidia Mwai Kibaki kuwa rais, wakamwambia kwamba hamuna uwezo kumwona Rais Mwai Kibaki. Wakageuka wakarudi zao. Raila Odinga akafululiza tena mara ya pili kumwona Mwai Kibaki kwa ajili ile makubaliano ya kumpea akuwe prime minister. Akaambia kwamba katiba letu ya Kenya hakuna kitu ambacho anajulikana kama prime minister. Sasa wewe mwenyewe kama Raila Odinga, hapo mahali ambapo tumekuweka, kaa hapo, ukuwe waziri wa barabara. Waziri wa barabara ilikuwa anasimamia nyumba na ujenzi ya barabara. Raila Odinga akasema sawa, haina shida, kama ni hivyo ndio mmeamua, sina budi, wacha niridhike na yale ambayo mmenipea. Mwaka 2000 Raila Odinga pia wakaambia katika kwenye ile wizara ujenzi wa barabara inagawanywa mara mbili, inatolewa masuala ya ujenzi wa nyumba inapelekwa kando. Sasa Raila Odinga anabaki na barabara. Sasa masuala ya kujenga nyumba housing ikapewa mtu ambaye anajulikana kama Saita Standard. Unaona siasa kama hizo? Ndugu yangu, mwaka 2007 Raila Odinga wakasimama na William Ruto. Raila Odinga ilitangazwa na BBC, lakini KBC ya Kenya zamani, KBC ya Kenya ilimtangaza Mwai Kibaki. Lakini BBC ilimtangaza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama mshindi wa urais mwaka 2007. Kisha maana wale wasaliti ambao walimsaliti mwaka 2002 kisha wakamruka tena mwaka 2007. William Ruto alisema lake yote. James Bob Orengo walikataa ya kwamba Ruto ndiye alikuwa mbaya, kwa sababu Ruto alisema kwamba maneno ni mawili, utangazwe kama rais ama turudi kwenye uchaguzi uchaguliwe kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Raila Amolo Odinga na huruma wake akakubali kuchukua prime minister. Kibaki akakuwa rais wa Jamhuri wa Kenya kwa miula miwili. Tangu hapo ndio Ruto alikasirika na Raila Amolo Odinga kwa sababu Raila Odinga alikataa kufanya yale ambayo alikuwa anataka. So hakuna kitu wametenganisha Raila Amolo Odinga na William Ruto. Hiyo ndio story nilikuwa nataka watu waelewe vyema. Kando Raila kumruka Kalonzo na kumruka Uhuru Kenyatta, lazima waelewe kwamba kati ya Raila Amolo Odinga na William Ruto hawajawahi furugana kisiasa. Kwa sababu Ruto alikuwa hari ya Ruto, ama Ruto alikuwa anataka kuwa rais wa Jamhuri wa Kenya. Hiyo ndio ilikuwa lengo ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. Lakini kwa sababu Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye alikuwa na huruma mingi yenye ilikuwa anakashirisha Ruto, kwa sababu wanaona ya kwamba tumeshinda lakini tunanyang'anywa. Ruto akajiunga na Uhuru Kenyatta ili akuwe naibu rais, na kwa bahati nzuri Ruto alibahatika kupata kiti ya vice president. Kabla Ruto akuwe vice president, Uhuru alimpendekeza na Kibaki Mudavadi asimame kama rais na Ruto akuwe naibu yake. Ruto alikataa, alimchagua Uhuru Kenyatta. Inamaanisha Ruto pia aliruka Mudavadi. Mwaka 2007 tumeenda uchaguzi, Maraga hakanalify election ya Uhuru Kenyatta. Ukweli ya mambo, Uhuru Kenyatta alikubali kuachia Raila Odinga kiti hamu warudi kwenye uchaguzi. Ruto alimwambia kwamba hatutapoteza, tunarudi uchaguzi, we tulia, tupange taifa. Wakachaguliwa mara ya pili. Raila Odinga akakataa kwenda uchaguzi. Ndugu yangu, mwaka 2002 sasa ndio ilikuwa changamoto. Uhuru Kenyatta akamruka Ruto, akampendekeza Raila Odinga. William Ruto ni nani? Akatumia Gachagua kumblackmail jamii ya Central Kenya kwamba yeye ni mmoja wao, lakini nia yake kubwa anajua ya kwamba nitaiba Raila Odinga kisha nimuite kwa meza kwa sababu ni rafiki yangu, anisaidie tukae naye kwa serikali, tuendeshe serikali. Hiyo ndio kweli ya mambo. Na hii ni siasa yenye Uhuru Kenyatta alijua ya kwamba afadhali Raila Odinga achaguliwe, kwa sababu Raila Odinga akichaguliwa Ruto angekuja kwa serikali. Uhuru Kenyatta angemkataa masuala ya Raila Odinga kuleta William Ruto. Lakini Uhuru Kenyatta alijua ya kwamba William Ruto akichaguliwa hakuna siku Raila Odinga atakaa nje ya serikali, kwa sababu Raila Odinga na William Ruto ni marafiki wa dhati. Ni siasa tu ya usiku, siasa tu ya mchana, lakini usiku ni marafiki. Umeiona Raila Odinga amemruka Uhuru Kenyatta, Martha Karua, Kalonzo Musyoka. Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto akamruka jamii wa Kikuyu. Alice Wahome hawezi kuongea chochote kuhusu mambo ya Kikuyu. Moses Kuria alikuwa na usemi, wamewekwa pembeni. Angalia sasa kama hiyo. Nataka niwahakikishia kwamba kwa sababu Raila Odinga ameshikana na William Ruto, Kimani Ichung'wah asipochunga anaenda kung'atuliwa kama majority leader kwa sababu binafsi ya mrango ya ODM. Hiyo ni kweli mambo. Asipochunga anaenda kuondolewa kama majority leader, iletwe mtu mwingine.
Hiyo ndio siasa naambia kwamba siasa ya ubinafsi. Siasa hii Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anaelewa vyema. So Mheshimiwa Gachagua alipochaguliwa William Ruto alisema mengi. Raila Odinga ni mtu ya kitendawili. Raila Odinga ni mzee ya kung'oa reli. Yeye kama Mheshimiwa Rigathi Gachagua hata kwa kubali Raila Odinga aingie katika kwenye serikali lao. Mheshimiwa Naibu Rais hakujua ya kwamba William Ruto anamtumia. Na ukitaka kujua ya kwamba alikuwa anatumika na Mheshimiwa Rais, Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ambaye ni mtu wa karibu ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mutahi Kahiga alikuja wasiwasi akasema ya kwamba William Ruto alimwambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ambia Raila Odinga tumeweka mtego. Huyo ni gavana wa Nyeri. Mutahi Kahiga akakuja tena akasema ya kwamba William Ruto alimwambia Gachagua aseme ya kwamba serikali ni kampuni yetu. Mutahi Kahiga gavana wa Nyeri pia akakuja akasema ya kwamba baada ya Mheshimiwa Gachagua kusema hayo yote, William Ruto alipoenda kule Homa Bay akamuita Mheshimiwa gavana, Mheshimiwa Naibu Rais ni primitive. Hapo ndio walikosana. Mheshimiwa Gavana Mutahi Kahiga akasema kama noma noma, kama mbaya mbaya, hawatakubali kusumbuliwa, kugandamizwa kijana wao jinsi Mheshimiwa Rais aligandamishwa na Uhuru Kenyatta. So hii siasa ya kuruka jamii ya Central ni siasa ambayo ilianza mwaka 2002 na mwenye alianza hii siasa ni Mheshimiwa Mwai Kibaki. Ikakuja kwa Uhuru Kenyatta, yangu 10 yako 10. Ikakuja kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, sasa amerukwa rawasi. Hiyo ndio kweli ya mambo. Langu jina ni Mjukuu. Imefika wakati jamii ya Central Kenya wapige hesabu. Central wasipopiga hesabu zao vizuri, jamii ya Central wasipopiga hesabu nzuri, siasa inaenda kukua mbaya. Lazima jamii ya Central, marafiki zangu, waanze kuunga mtu mkono. Waache mambo ya deputy president, waache mambo ya president, watafute mtu kama ni Fred Matiang'i wamuunge mkono. Kama ni Kalonzo Musyoka wamuunge mkono, wasidai ya kwamba vice president. Watashinda saa 12. Watapeleka William Ruto nyumbani, watapeleka Raila Amolo Odinga. Lakini wakisimama kiti ya rais ama watafute kiti ya deputy president, nataka niwahakikishie kwamba itakuwa mwanzo wa Central Kenya kukuwa upinzani milele na milele daima. Lazima jamii wa Kikuyu waanze kusupport kabila zingine, wawache mambo ya binafsi wao, wasupport watu wengine tofauti. Wasipo support watu wengine Central Kenya, wasipo support kiongozi fulani kutoka mahali pengine without demand ya kwamba lazima tupewe deputy president, watavuna kwa serikali ya mwaka 2007. Lakini wasipojipanga na kuunga mtu mkono, itaenda jinsi inaenda, kwa sababu I'm very sure kwamba William Ruto ataiba kura. Lazima mjipange. Kalonzo Musyoka anarukwa kwa sababu gani? Yeye pia alimruka Raila Amolo Odinga mwaka 2007. Kumbuka ya kwamba Kalonzo Musyoka alikimbia na ticket ama chama cha ODM Kenya, yeye na Dan Mwanzo, senator wa Makueni. So usaliti hii ambayo unaona leo ni usaliti wa wanasiasa, lakini sisi kama wananchi hatuna faida tunapata, lakini usaliti hii ni wao. Imefika wakati sisi kama wapiga kura wa Kenya wazalendo tuondoe hao viongozi wote, waondoke mamlaka, tusonge mbele. Imewadia wakati tuondoe hao viongozi wote, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Moses Masika Wetangula, Mudavadi, William Ruto, Rigathi Gachagua, wote waondolewe kwa siasa, waende kabisa. Kenya itabaki imara. Lakini kama bado tutabaki nao, lazima tuondoe viongozi wote. Hii era ya KANU waende, tumalizane na KANU, tuanze mwendo mpya.